Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Ni ibada maalum kabisa, ikiwa ni siku ya Ijumaa, ni ibada ya shukrani kwa Mungu, kama vile ilivyo kawaida ya kwamba siku ya leo huwa tunaenda mbele za Bwana kwa shukrani. Tunamshukuru Mungu kwa yale mambo makubwa aliyoyafanya wiki hii tunayoyajua, ambayo tumeyaona kwa macho ya damu na nyama, lakini hata kwa yale ambayo hatujayaona, lakini Bwana ameyatenda. Tunajua yapo mambo mengi ambayo Mungu anayafanya sirini kwa macho ya damu na nyama hayajaona, lakini Bwana ametushindia. Na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maombi ambayo tumekuwa tukiyafanya saa 9 na saa 10 usiku kwa wiki hii. Yamekuwa ni maombi makubwa ya ushindi sana, na hata hivi leo tumefanya maombi saa 10 ya ushindi mno mno. Kama haujasikiliza, nenda kayasikilize, alafu utaona vile ambavyo Bwana ametushindia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Lakini kabla sijaenda kumshukuru Mungu, kwa pamoja tunataka tujifunze kitu fulani hivi kwenye mambo ya kushukuru, kwenye ishu ya kushukuru mbele ya uso wa Bwana. Ni siri iliyojificha sana na kuna nguvu isiyo ya kawaida sana. Ninapoyasoma maandiko, nasoma kitabu cha Mambo ya Nyakati, sura ile Nyakati wa pili ile sura ya 20. Ukisoma ule mstari kuanzia wa 16 na kuendelea, utakutana na habari ya Yehoshafati kuomba msaada kwa Bwana kwa ajili ya vita aliyokuwa akikabili, ambayo kimsingi ilikuwa nje ya uwezo wake, maana ndani yake moyo wake ulikuwa umeingiwa na hofu kuu. Lakini Bwana anasema ya kwamba vita sio ya kwako, vita ni ya kwangu. Aliinunua Mungu ile vita. Halafu mara baada ya kuichukua ile vita akasema, nyi tulieni kimya, kesho tokeni mkauone mkono wa Bwana. Sasa tunaona hawa watu Yehoshafati na watu wake wote waliongozwa ndani kwa ile utu wa ndani, roho ya Bwana ilikuwa ndani yao. Maandiko yanasema mara baada ya wao kuona ya kwamba ile vita ni ya Bwana, wao walichukua hatua. Sasa tunaona hatua wanayoichukua, tunasoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati hapo sura ya 20, alafu nitasoma ule mstari wa 21, Mambo ya Nyakati wa pili. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakao mwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Angalia, hawa watu walibeba silaha ya shukrani. Kwa hiyo shukrani ni silaha, na waliongozwa na Roho wa Bwana ya kwamba nyinyi chukueni tu silaha ya shukrani. Kwa hiyo tunapoenda kumshukuru Mungu, tunaona kile kitu Mungu alikifanya kwa wale watu walipoenda kumshukuru Bwana. Maandiko yanasema nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amon na Moab na milima ya Seiri, waliokuja juu ya Yuda nao wakapigwa. Kwa hiyo unaweza kunielewa ni kwa namna gani shukrani inaleta mapigo katika ulimwengu wa roho dhidi ya adui zako. Adui wetu hawezi kupigwa kwa namna iwayo yoyote ile, halafu akaaibika mbele yetu kwa namna iwayo yoyote ile, pasipokuwa na nguvu za Mungu. Na lazima tuelekeze zile nguvu kwa wale adui kwa maarifa ya kimungu, ambayo hapa tunaona shukrani ni maarifa ya kimungu katika vita. Mimi sijui unapitia vita gani, lakini nachojua utakapomshukuru Bwana, Bwana anainua wavizi yao kinyume na adui zako. Sijajua unapitia mambo gani, huja ya magumu kiasi gani, lakini tunapoenda kumshukuru Bwana, kumshukuru Mungu, kuna mambo mengi tumeshajadili kwa muda sana. Kuna ongezeko, kuna kufufuliwa vitu vilivyokufa. Tunaona kina Lazaro alifufuliwa kwa shukrani. Tunaona mikate na samaki ziliongezwa na kulisha makutano wapatao 5,000 kwa shukrani. Bwana akashukuru. Tunaona tu Mungu alijikita sana kwenye kusikiliza shukrani na kuachilia majibu. Hata leo tunaenda mbele za Bwana, tutaenda kumshukuru Mungu. Halafu ninaona Bwana akiwainua waviziao. Ninaona Bwana akiwapiga adui zako. Ninaona Bwana akisimama upande wako.
kwa ajili ya shukrani tu. Tunayo mambo mengi ya kumshukuru Mungu, na ile hali ya kushukuru ni unyenyekevu. Kushukuru ni hali ya kujua ya kwamba Bwana ametenda, na kitendo cha kutojua ya kwamba Bwana ametenda ni kiburi. Kwa hiyo tunapoenda kumshukuru Mungu ni unyenyekevu wa hali ya juu sana. Nataka tuungamane wote ambao ndani yetu tunasukumwa kuwa na unyenyekevu mbele ya Mungu, tena tukamshukuru Bwana. Na madhabahu hii na watu wake tumekuwa tuna shukrani mbele za Mungu kwa sababu ndani yetu tu wanyenyekevu, tunaona umuhimu wa kwenda mbele za Bwana. Hatuna kiburi cha uzima, tunajua yote pasipo Bwana sisi tusingekuwa hivi tulivyo. Tunaona msaada wetu watoka kwa Bwana, tunaiona neema ya Mungu, tunaona vile Bwana anavyotupigania na vile ambavyo unaachilia sadaka yako ya shukrani kila wiki, unasema Bwana ninakushukuru. Huwezi jua ni kwa namna gani, ungekuwa unafunuliwa yote ungejua. Je, maombi yako ya shukrani yanaitengenezaje wiki yako ya mbele? Maombi yako ya kumshukuru Mungu yanasababisha neema gani wiki yako inayofuatia? Kwa hiyo tunaenda mbele za Mungu kwa kumshukuru Mungu, tutamke neno la shukrani. Halafu baada ya hapo tutaenda mbele za Bwana kumtolea sadaka za shukrani. Halafu tutakuwa tuna siku nzima ya kumshukuru. Kama unaweza ukakumbuka kitu chochote ambacho umekiona ndani ya wiki hii, usikae kimya, nenda mbele za Bwana kwa shukrani. Nataka tuende mbele za Mungu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako kwa shukrani, e Mungu, kwa yale mambo makubwa uliyoyatenda ndani ya maisha yetu kwa wiki hii nzima, yale tuliyoyaona kwa macho yetu ya damu na nyama, na yale ambayo hatujayaona, lakini wewe Bwana umekuwa ukitushindia. Wewe Bwana umekuwa ukipigana nasi na ukitupigania, ukitushindia hata pale ambapo tumelala usingizi. Roho Bwana uliendelea kushughulika katika ulimwengu wa roho, uliendelea kutushindia. Adui alipokuja kwa njia moja, ulimsambaratisha kwa njia saba. Tunakuja mbele zako Bwana kwa moyo wa shukrani, tunasema asante, kwa maana ndani yetu tunajua tunaposhukuru we Mungu uliye hai huinua wavizi yao, huinua, unakuwasambaratisha adui zetu kama ulivyosambaratisha adui wa Israeli mbele ya mfalme Yoshafati, na wote wakaangamia, na jeshi kubwa likaangamia kwa silaha ya shukrani. Nasi tunakuja mbele ya uso wako leo kwa silaha ya shukrani, tukisema asante kwa ajili ya wiki hii. Imekuwa ni wiki ya ajabu, imekuwa ni wiki ya upendeleo. Tumeona neema yako Bwana, tumeuona mkono wako Mungu uliye hai. Tunaomba rehema na neema zako Bwana zisitupungukie, e Mungu uliye hai. Tunaomba Bwana ukaendelee kusema na maisha yetu kwa habari ya shukrani, na utufanye tuwe watu wa shukrani, maisha ya shukrani. Umesema shukuruni kwa kila jambo, tupe neema ya kwenda kwenye viwango vya kushukuru kwa kila jambo, kwa maana umeandika, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Mungu uliye hai, nakushukuru kwa maana neema yako ni kweli, neema yako ni dhahiri. Ninaomba Bwana neema yako ikatupeleke kwenye shukrani, kwenye neema ya kukushukuru wewe kwa kila jambo. Tushukuru wakati wote, liwe jambo dogo, liwe jambo kubwa, tusimame kwa shukrani. Tuwe tumeliona hatujaliona, tusimame kwenye shukrani. Tupe neema Roho Bwana ya kuwa watu wa kushukuru, maana maandiko yanasema iweni wenye kushukuru, iweni watu wa shukrani. Mungu uliye hai, ninaomba neema yako ikatuvamie, ikatutawale, ikatumiliki, ikatupelekeshe kwenye kweli yako, maana imeandikwa iweni watu wa kushukuru. Nasi tutasimama kwenye shukrani siku zote za maisha yetu, tutasimama kwenye shukrani kwa kila jambo. Mungu uliye hai, tupe neema ya ibada kuachiliwa ndani yetu, ibada ya shukrani iwe ni maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukashika sadaka yako ya shukrani, na kama umesikiliza ile ibada ya saa 10 halafu na ukasikiliza na ibada hii, unaweza ukachukua sadaka zako zote ambazo umeachiliwa, umeguswa ndani yako kuziachilia, ukaziweka sehemu moja, ukaiachilia, halafu ukasema hii ni sadaka yangu ya ibada ya saa 10 na hii ni sadaka yangu ya shukrani. Halafu Bwana anaenda kujua, yeye ni Mungu mwaminifu, yeye ni Roho, anajua ya kwamba umesimama katika ibada zote mbili na umeweza kuwajibika katika ulimwengu wa roho kujiambatanisha na sadaka. Mungu wangu akubariki. Unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye zile namba ambazo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17, au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Sadaka hizi zinaenda kuimarisha na kujenga ule mlima wa maombi. Kwa hiyo Bwana anaenda kuzikumbuka sadaka zako na kuzitakabali. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.